Asanteni sana. Ndugu zangu, niruhusu niungane na wengine kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa tena hapa Ruangwa. Nimepita barabarani sijaingia vichochoroni, lakini Ruangwa nayo jua sio ya leo. Ruangwa oye! Na nitumie fursa hii kuwashukuru sana wana Ruangwa kwa kumchagua Kassim Majaliwa kuwa mbunge wenu kwa miaka 15. Kassim Majaliwa huyu amefanya kazi ya kuwa waziri mkuu kwa miaka 10. Yaliyosemwa hapa kwamba yametekelezwa kipindi kilichopita na nyuma zaidi ni kazi yake, kwani alikuwa ndio msimamizi wa shughuli za serikali. Kwa hiyo mlitupa msaidizi mzuri sana sana. Asanteni wana Ruangwa. Ahadi yangu kwenu katika kumtambua na kuthamini mchango wa ndugu yangu Kassim Majaliwa, ameacha kuwa waziri mkuu, ameacha kuwa mbunge wa jimbo la Ruangwa, anaendelea kuwa msaidizi makini na muhimu katika serikali yetu. Hiyo ndio ahadi yangu kwenu. Ruangwa oye! Niwaahidi tutaendelea kufanya kazi kwenye sekta zote za maendeleo ya jamii ili Ruangwa iendelee zaidi. Lakini ndugu zangu ungwana, unapotaka jambo, unapoomba jambo, lazima ndugu zako wakuone, uende upige goti, waombe kwa heshima na taadhima, na ndio maana nimekuja.
Naelewa katika maeneo ya vijiji vya Makanjiro, Mandawa, Narung'ombe, Bwemkuru na Nambilanje kuna tatizo la wanyama waharibifu kuingia kwenye mashamba. Hili tunalielewa vyema, na mkiwakuta wale wanyama waambieni dawa yao iko jikoni. Hifadhi tunazipenda, wanyama wetu tunawapenda, lakini lazima tuwalinde na tuwazuie kwenye hifadhi zao wasiende kuharibu mashamba ya wakulima. Kwa serikali nalielewa hilo na tunachukua hatua kadhaa kuhakikisha wanyama wale hawaendi kwenye mashamba ya watu. Ndugu zangu wana Ruangwa, langu mimi ni pongezi kwenu kwa maendeleo makubwa, kwa kazi kubwa mnayoifanya kuzalisha mazao ya biashara, lakini pia mazao ya chakula ambayo sasa hivi yote yamekuwa mazao ya biashara. Tutaendelea serikali kuwashika mkono kwenye ruzuku za mbolea na pembejeo ili muweze kuzalisha zaidi. Lakini kubwa zaidi, tutaendelea kuhangaika kutafuta masoko na bei kubwa zaidi katika mazao yetu. Hiyo ndiyo ahadi yetu kwenu. Ninapowashukuru ninyi, ninamshukuru sana yeye mwenyewe ndugu yangu Kassim Majaliwa kwa ushirikiano wake, kujituma kwake, uzalendo wake wakati wote tukifanya kazi pamoja, lakini pia wakati wote akiwa mbunge wa jimbo hili. Yanayosemwa leo ni jitihada zake, ni nguvu yake, ni msukumo wake, na ndio maana Ruangwa leo imekuwa hivi ilivyo. Ahadi yangu kwenu katika kuutambua na kuuthamini mchango wa ndugu yangu Kassim Majaliwa, ameacha kuwa waziri mkuu, ameacha kuwa mbunge wa jimbo la Ruangwa, anaendelea kuwa msaidizi makini na muhimu katika serikali yetu. Hiyo ndio ahadi yangu kwenu. Ruangwa oye! Ruangwa kuchere! Ndugu zangu wa Mtama, sasa Niseme lile lililotusimamisha. Kwanza tuonane, tuwasalimie. Wanamtama wengi wanasikia tu Samia Suluhu hawamjui. Nikaona nisimame mnione. Mmeniona? Kwa yale mnayoyasikia yanasemwa, aliyosema mwanangu Nape hapa, Samia mwenyewe ndio mimi. Lakini la pili nikasema nisimame niombe kura pamoja na wenzangu. Sasa hapa nitaomba kura kwa ajili yangu, na sina wasiwasi na Mtama, sina wasiwasi. Lakini uungwana na heshima inatutaka tuje tuombe kura. Hata nisingekuja najua mngenipigia kura, lakini kwa heshima inabidi tuje tuombe kura. Kwa hiyo hapa tutaomba kura kwa ajili ya mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, ambaye ni mimi ninayesema hapa. Mama oye! Hebu nione kura za mama wanamtama, kura za mama, kura za mama, kura za mama. Asanteni sana, asanteni sana.